Kipindi hiyo Chuga ni ile ilikuwa ni mambo ni machache sana. Production, yani ile production ilikuwa iko very very low. Kazi ilionekana kwamba ipo tu dizim, harakati ziko dizim. So tukaona hii tunaweza tukafanya hivi, lakini
Yeah. SLAI. Aha. Yeah. Huu ni mwanzo wa show, tukutane the end, na hii ni chanzo cha do, hatuna shobo kutrend. Piga noma chini, buka home, tukutane. Futa kinyongo, hata face kisiumane.
Mi bado sijamalizana na A-Town Producers, na leo nipo kipande fulani cha NORTHBLOCK Record, kipande fulani cha Sakina. Nipo na mwanangu LUIS, tunapiga naye story pia. Kwa upande wao kama maproducer wanaendeleaje kusongesha na kupushi mziki wa AR Hip Hop City. Wanangu, mimi naitwa Deco B, lakini nyuma ya kamera ipo mwanangu anajulikana kama Moni himself. Hii ni Kiswahili TV, bado tunatisha kipande hichi. Karibu sana. Mambo vipi mzee?
Asejana bless.
Imetulia?
Ni OG sana dingi, tupo. Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema kila wakati. Kwa mtu ambaye ndo mara yake ya kwanza kabisa na kuona, tupo na nani hapa pia na kipande hichi kinaitwaje?
Leo hapa upo na LUIS producer ambaye anatokea moja moja from NORTHBLOCK Records here in Sakina Studio B. Yeah.
Bado tunawakilisha misingi ya hip hop na tunaishi nayo hivyo hivyo. Okay, nataka uniambie safari yako mwanzo kabisa, unagundua una kipaji cha kuproduce music. Ilianzaanzaje? Ulikigundua vipi? Lakini pia ulikuwa na umri gani?
Kwenye umri inakuwa ni ngumu sana, lakini katika mambo production, way before production tulianza katika kusikiliza kitu ambacho ni hip hop. Mimi nilikuzwa katika mazingira ambayo hip hop ipo, reggae ipo, brothers walikuwa wana play those tracks. So hiyo ndio kitu ambayo ilini raise. Mzee alikuwa anapenda kusikiliza sana country music, RIP. So brothers walikuwa wanavo mess up na hip hop na reggae music. Nikajikuta niko interested kusikiliza hizo jimbo. So hivyo hivyo tukiwa school, primary nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Odupoi Titos wapo White Rose, RIP. Alishafariki tukiwa form 1 kipindi hiyo mwanzo mwanzo huko way back 2002, yeah. So tulienda hivyo hivyo na equipment tulivyokuwa tunazikosa nini, yeah, listen to music, listen to music, na tukaona mbona tunaweza tukafanya kitu, mbona kama kuna gap fulani ambayo tunaweza tukaifanya. And then wakati tunapoendelea kufanya hiyo tukaona kuna gap sana kwenye beat making, alafu kipindi hiyo Chuga ni ile ilikuwa ni mambo ni machache sana. Production, yani ile production ilikuwa iko very very low. Kazi ilionekana kwamba ipo tu dizim, harakati ziko dizim. So tukaona hii tunaweza tukafanya hivi, lakini
Maproducer gani walikuinspire mpaka kuingia katika game la uproducer na leo tunakutambua kama producer?
I say kwa kweli kwa upande wangu producers ni wengi. Kuna ambao wako nje ya nchi na wengine ni hapa hapa Bongo TZ. So yupo first of all yupo Dre, kuna Notes, yeah, Dre, Notes na Marco Polo kama mnampata, yeah, it's all good. Wale ndio wale wani motivate kuingia kwenye game kutokea nje ya nile. Na wengine kutokea hapa town TZ yuko P-Funk Majani, kwa nasikiliza sana kazi zake. And kuna Cheese and Brain. Na vile vile iko Omega 5, Omega Dala. Brother, yeah man. Yep.
Na Omega Dala ndio yule alitupigiaga story by Nyoka, sio?
Yeah, I hope so, I hope so. Amefanya kazi nyingi sana na Watengwa. Kufanya kazi nyingi sana na Watengwa. Yeah.
Aha, kwa upande mwingine pia tukiongelea upande wa kazi ambazo zinamtambulisha LUIS, ni zipi labda huenda mtu alishawahi kuzisikia lakini hajagundua kuwa huyu producer anayemtazama ndiye aliproduce ule mziki?
Sasa kwenye hilo jambo ndio tofauti. Bibi katika tunavyo create music, tunavyokuwa na create music au target ambayo nilikuwa na mimi nilikuwa na deal na underground. Katika wasanii ambao wamenitambulisha sana ni ambao hawapo mainstream. Mimi niko underground na na feel underground. No, so Wadudu wa Dampo ndo artist ambao I feel wamefanya jambo ambalo linaonekana.
Luis, aina gani ya mziki ni mziki ambao anauproduce zaidi katika studio za North Block?
Ya North Block tunafanya miziki ya kila aina, lakini mimi kama Luis I prefer hip hop na R&B, so tunafanya mziki wote, yani kama unaimba unachana ni OG karibu sana, lakini mimi kama mimi I prefer hip hop and R&B. Iko wazi, iko hivyo, sio utani.
Kwa nini ukachagua zaidi hip hop, R&B ikafata nyuma?
Nishakueleza kwamba kuna yani ndo mziki ambao niko raised now, nimeusikiliza tokea niko primary mpaka niko sasa hivi, so I feel it na yeah, that's what I feel, that's what I feel.
Na sio kwa upande wako tu, au tunaweza tukasema kwa studio za North Block, lakini pia Arusha mmekuwa na identity, utambulisho wenu ikiwa ni mziki wa hip hop. Haujaona wewe pia kama producer, kulingana na mapinduzi ya kimziki yanayotokea, haijafika muda labda mbadilishe aina ya mziki ili muweze kwenda na soko linavyotaka kwa sasa?
Katika kubadilisha mziki, hilo ni jambo la msanii mwenyewe, lakini ni vyema katika kuboresha, sio kubadilisha. Ni kuboresha kitu unachokifanya. Kubadilisha ni jambo ambalo ni la kipekee, yani la kitofauti, yani unahama kitu ambacho unakiamini, unakuwa uko drugged, unavutwa na kitu ambacho sicho kwa ajili ya business, na ndo kitu ambacho nafikiri artist wana fail. Lakini katika production hadi tulivyokuwa tunaanza na mpaka sasa hivi tunaamini kwamba artist mwenyewe, kama ulikuwa unaimba, imba sana; kama ulikuwa unachana, chana sana, boresha kitu unachokifanya, sio tu hii mara sasa hivi kuna kitu fulani, sijui kuna mziki fulani umeingia unaruka huko huko, mara sijui, that's fucked up.
Tunaweza tukasema ni malalamiko, lakini pia upande mwingine tetesi, baadhi ya producers, wasanii kuweza kutupa vijembe kuwa mziki wa hip hop au lipi. Kwa upande wako hip hop ni namba moja. Swala kama hili au comment kama hizi uwaga unazizungumziaje?
Hip hop inauza, hip hop inalipa, ni bidhaa kama bidhaa nyingine. Kwa mfano watu wanauza sumu, wanauza silaha, si zinawalipa? Sasa kama zinawalipa, kwa nini hip hop isilipe? Kwa sababu media ndo inavuruga hizo style kwamba okay, sasa hivi ni hivi ni vile, lakini wewe kama unafanya hip hop, hip hop inauza. Ukiangalia kuna artist wa hip hop, kuna ma MCs wa hip hop wana enjoy good life. Kwa hiyo wewe mwenyewe bidhaa unayotaka kuuza, uza unachokiuza. Hey, hip hop inauza na itauza milele. Yeah.
Unatuambia we bado unaishi sana kwenye misingi ya hip hop, ni jambo zuri pia. Arusha kama Arusha inabaki kuwa identity, lakini pia niambie upande wa wasanii ni kitu gani unaona wakizingatie ili pia waendelee kufanya vizuri kama makundi tuliyoshuhudia kipindi cha nyuma, Nako Tunako, kina River Camp walifanya vizuri sana kwenye upande wa hip hop na wakayavuka boda kupitia mziki huo huo wa hip hop, lakini pia Watengo nao unawashauri nini wasanii wachanga wanaokuja?
Mimi nachowashauri wasanii wachanga wafanye kitu ambacho wanakifeel. Wewe kama unaimba, narudi pale pale, imba sana. Kama unachana, chana sana. Yeah, iko hivyo tu. So kwamba ni yaani kitu unachokiamini kisimamie, usiwe una pande mbili, umekuwa moto au baridi, au unataka kuwa vuguvugu. Yaani hutaki kuwa vuguvugu. Kama unaimba, imba sana. Kama unachana, chana sana. Hutaki vuguvugu kwenye movement pia katika sanaa, yani katika reality. Kama umeamua kwamba ni mbaya, ni mbaya tu. Kama ni nzuri, ni nzuri tu.
Hakuna swala la kuchagua sijui au kukaa katikati hapa sijui. No, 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 no. Fanya kitu unachokiamini na Mungu atabariki pia. Hivyo tu.
Okay, tukimwongelea LUIS pia ana mchango gani kwenye mziki wa Arusha?
Mimi sijajua hilo, labda watu ambao wanaosikiliza ndio wanajua labda mchango wangu ni nini, kwa sababu I keep it low key na ndivyo itavyokuwa. Na nafurahi kweli, unajua mimi sio mzungumzaji sana, umeibuka hapa studio, tuko studio, so it's all good, na wameniona hapa, ninachowaambia hip hop, R&B, kila mziki upo kwa artist, kwa mashabiki, yani azira enjoy kila art inayotokea Chuga. Artist wanatakiwa wasimamie kitu wanachokisimamia, producers wasimamie wanachokisimamia, tutengeneze kitu kizuri ambacho kitaishi milele, dunia itatukumbuka. Production ni kitu ambacho ni endelevu, ni jambo ambalo ni endelevu, so kila siku tunajifunza, tunajifunza every day, every day. Na kwa labda jambo la kuangaliwa zaidi ni katika namna ya ku market au ku advertise hizo kazi, watu wazione, zieleweke. So kama wewe kama Kiswahili TV, ndivyo kitu unachokifanya ni kikubwa. Kwa hiyo jaribu kupita na wale underground artist waweze kuwasaidia, waweze kufika mbali, na artist wenyewe waendelee ku keep it real. Unachoamini kisimamia hapo hapo, usibadilishwe na mtu wowote. Kama unachana, chana sana. Narudia, kama unachana, chana sana. Kama unaimba, imba sana. Fanya kitu ambacho unakiamini, keep it up, usidanganywe, usielekezwe. That's realness.
Tutarajie siku moja kukutana na mdundo wa mapiano kutoka studio za NORTHBLOCK.
Midundo kama mapiano zote hapa, hii ni nasemaje kwa hii ni recording nini? Recording industry. Hapo tuna record kama ni studio. Ukihitaji kuimba, yaani kama unafanya sijui muziki gani ama piano, unafanya hizo genres nyingine kama afro pop whatever, utafanya, zipo zinafanyika. Lakini ukitaka kufanya project na LUIS ni hip hop, R&B hivyo. So kila kitu kipo, ukihitaji kufanya kipo. Yep.
Ningependa pia unitajie wasanii wako pendwa watano ambao unawasikiliza mara kwa mara. Najua watakuwa upande wa hip hop, maana naona unaishi sana hip hop mzee.
Wasanii wangu watano ambao nawafeel, ambao katika wasanii ni ngumu kuwataja maana ni worldwide. Lakini tukirudi hapa town, mimi napenda, yaani napenda kusikiliza kitu ambacho nakifeel mimi mwenyewe. So muziki na feel ni hip hop and R&B, sometimes nasikiliza country music, lakini naona katika TZ hapa hamna wasanii wengi wa country music. Lakini katika hip hop wako MCs wakali sana hapa town, lakini hawasikiki, hawasikiki kwa kweli. Kwa mfano ukimsikiliza kama Uncle D, lazima ufurahi, lazima uenjoy, yani kuna kitu fulani unasikia katika boom bap ambayo ni tofauti. Ukimsikiliza wasanii wengine, kuna crews kama Uncle D kuna crew yake ni Wadudu wa Dampo. Sasa Wadudu wa Dampo wako kina Goliath, wako kina Mandume, Raskoka, Bad Sinja. Yeah, so wale kama crew na feel kuwasikia hip hop underground. Msanii mwingine kuna crew inaitwa RPGs. Sasa pale ukienda pia utasikia kazi wanazofanya, that's hip hop, that's dope hip hop. Real hip hop pia wanafanya underground, low key. Kuna MGs, kuna Buba Mangi, kuna kina Dizla, yeah. Slim Dog, yeah. Na enjoy kufanya nao kazi. Wapo Waladi Family, na enjoy nao kufanya kazi. Pia kuna Thuggy Truth, naendelea na enjoy kufanya nao kazi pia, kina Boogie Bang, yeah. Boogie Bang, sanaa maisha hivyo.
Tangu nianze kufanya exclusive na producers wa AR, pale inapofika kipengele cha Wauliza kuhusiana na wasanii wanaowakubali, wengi wenu mnataja zaidi underground, upcoming artist, amtaji wale wasanii wakubwa. Kwa nini sana mna wakubali wasanii wachanga wanaokuja kuliko wale wasanii wenye majina yao ambao tunaona kwenye mainstream?
Okay, mainstream ni mainstream. Mainstream ni high satanic. So mimi nacho deal na underground MCs. So iko hivyo tu katika ufupi, yani katika maelezo tu machache ni hivyo. Na unajua mainstream, ukitaka kwenda mainstream lazima ubadilike, ubadilishwe. Yeah, so mimi sipendi kudili sana na artist ambao mainstream. Na pia vile vile artist ambao ni underground wanafanya lyrically wako vizuri, flows tofauti. Kwa hiyo mimi ninacho feel kusikia kipaji tofauti, hisia tofauti, niweze kudeal nayo. Napenda kudeal sana na artist ambao ni underground, kuleta vile vipaji ambavyo unaviamini hii ni gemstone, so kuileta ni katika public. Lakini ukidili na mainstream ni very complicated, ndo kama hivyo nilivyoeleza mwanzo.
Kwa mtu ambaye angependa kufika studio za North Block anafika fikaje?
Ukitaka kufika North Block ni rahisi sana, unaweza ukafika hapo Sakina Darajani na ukaingia mitaa ya hapa Night Park. So ukifika hapo umefika North Block. Studio A main studio ipo kambi ya Fisi. Hapa tuko Studio B Hip Hop. North Block tunazidi kufly kama hivyo.
Kwa upande wa mawasiliano, labda ili kumrahisishia mtu ambaye angependa pia kufika hajaelewa location vizuri.
North Block, okay, katika mawasiliano unaweza ukanicheki kwa 0752130157, 0752130157. That's my contact. Ukitaka kuingia mtandaoni duniani huko, okay, unaweza ukacheki kwenye Instagram ni northblock_records. Ukiingia FB kuna North Block Records page, lakini ukitaka kuwa in touch na LUIS ni LUIS Marcos. What up?
Oya, anajulikana kama LUIS kutokea studio za North Block. Usisahau kuwa huu ni moja kati ya wale watu ambao ni A-Town Producers. Mimi naitwa Deco B, namaliza maliza na mwanangu hapo. Mwanangu LUIS, swali la mwisho kabisa, nataka uniambie kitu ambacho kinakukera kwenye game la AR Hip Hop City. Iwapo one time ungekuja kupata time ya kukaa na maproducer pamoja na wasanii, ungewaambia hii kitu inabidi tuiache maana haijakaa poa.
Okay, katika kitu ambacho kinanikera hapa town katika game ambalo linafanyika, nafikiri tu ni media coverage. Mazimba wanashindwa kutoa doo kuinvest katika sanaa. Kwa ndo kitu ambacho kinanikera kweli yani. Tunapoteza sana nguvu kazi ambao tunapoteza nguvu kazi ambao ni sanaa, artist wanapotea, wanakosa support. So mimi nacho ndio kitu ambacho kinanikera, na naomba sana kwa ambao wanaweza invest, wa invest sana katika sanaa ya Chuga Town. Hapa artist ni, yaani vipaji ni vingi sana. Kwa hiyo wenye doo zao walizozificha kama ni benki au kwenye masefu au wamezificha huko kwenye mashamba, wa invest kwenye music. Ni business, yani kuna talent, kuna gemstones za kutosha huku town. Hip hop ipo, artist wapo watu wanafanya R&B, watu wanaofanya, wanao rap, wanao ni ma MCs, ma rappers wa kutosha. So hicho kitu ndicho kinachotakiwa kifanyike, au sio?